Bila shaka ubuheri wa afya mwanafamilia wa Mbayu TV. Hizi ni taarifa za kimichezo ambazo tunakupa wewe kila siku na kila saa, na taarifa ambayo tupo nayo hivi sasa moja kwa moja inawahusu wekundu wa Msimbazi Simba, ikitueleza ya kwamba mlinzi wa kushoto Valentin Nouma, raia wa Burkina Faso, amejiunga na timu namba 5 kwa ubora barani Afrika Simba Sports, akitokea klabu ya Saint Eloi Lupopo ya DR Congo kwa mkataba wa miaka 3. Valentin ana umri wa miaka 24, ana uwezo mkubwa wa kukaba na kushambulia kwa wakati mmoja, ambapo Simba sasa wamepata beki mwingine wa kushoto baada ya muda mrefu Mohamed Hussein Zimbwe Junior kukosa ushindani, beki ambaye anaweza kumpa changamoto. Sasa amekuja Valentin Nouma kuweza kujaribu, huenda akamchallenge vilivyo Mohamed Hussein Zimbwe Junior ambaye ataendelea kuwepo katika kikosi cha Simba kama taarifa ambavyo zinaeleza. Sasa amekuja Valentin Nouma ili kuongeza kasi ama kuongeza nguvu katika safu ya ulinzi wa kushoto ya Simba Sports Club, na uwezo wa Valentin Nouma ni kushambulia pamoja na kukaba kwa wakati mmoja, maanake ana uwezo wa kupanda na kushuka, ana uwezo wa kwenda kuongeza mashambulizi huku mbele na kuongeza namba ya wachezaji ambao wanakuwa wanalishambulia goli la timu pinzani ama anakuwa anashambulia lango la timu pinzani. Nadhani hapa Simba wamelamba karata dume, na huu ni mwendelezo wa Simba katika sajili zake. Tumeona wanazidi kusajili vijana wenye umri mchanga katika soka, wenye umri ambao unaweza kuonyesha kitu kwa muda mrefu. Maanake mpaka mkataba wake unatamatika katika kikosi cha Simba, Valentin Nouma atakuwa na umri ambao unafikia miaka 27, maanake atakuwa na advantage ya miaka mingine mbele ya kuendelea kuonyesha kitu. Maanake kama atakuwa amewashawishi vilivyo Simba Sports Club, basi moja kwa moja anaweza akaongezewa muda, na kama nilivyosema inakuwa ni challenge mpya kwa Mohamed Hussein Zimbwe Junior, ambapo tangu anajiunga na Simba akitokea Kagera Sugar amekosa mtu ambaye ana uwezo wa kumchallenge moja kwa moja. Na Simba ili iweze kuwa ina ubora mkubwa ni lazima ahakikishe kila namba ambayo ni ipo kikosini pake inapata wachezaji takriban wawili ambao wanakuwa na ubora mkubwa. Na kwa uwezo wa Valentin Nouma, basi moja kwa moja tunaamini kwamba msimu ujao Simba itakuwa imejengeka vilivyo kama wachezaji wote wataweza kuonyesha kile kitu ambacho kinatarajiwa na kila mmoja. Maanake kila mmoja anatarajia kwamba hii Simba hii msimu ujao iweze kuwalaza watu na viatu. Na jana kulikuwa kuna kikao ambacho kimeitishwa na bosi wa timu hiyo Mohamed Dewji, ambapo alikuwa ameketi na viongozi mbalimbali wa Simba, ambapo miongoni mwa malengo ambayo alikuwa anajadili siku hiyo ya jana, inaelezwa kwamba kubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba timu inachukua vikombe vyote ambavyo itakuwa ikivishindania kwa msimu ujao ili kuweza kurejesha ile heshima ya Simba. Na kwa sajili hizi ambazo zinafanyika, basi tunaona kabisa kwamba malengo hayo kweli yaliyojadiliwa huenda akatimizwa. Kwa hiyo viongozi wa upande wa Simba watalala na viatu, lakini pia viongozi wa timu nyingine na wenyewe watalala na viatu, maana yake kutakuwa kuna ushindani mkubwa endapo hii programu ya Simba inayoanzishwa hii ikaweza kutiki. Na kwa Simba ni watie tu moyo kwamba kwa msimu ujao wazidi kuamini katika process, kama watashindwa kufanikiwa kwa yale ambao wanalenga kuyafikia. Maanake wasipofanikiwa kutoa vikombe ambavyo wanatarajia kuvifikia kwa msimu ujao, basi wahakikishe kwamba wanakuwa na subira, manake waamini katika msimu unaofuatia. Manake hii ni ingizo la wachezaji wengi, zaidi ya 70% ya wachezaji ambao unawatarajia moja kwa moja waje kuingia katika first 11 yako. Manake lazima uwe na uvumilivu mkubwa kuweza kuvumilia kupata kitu kwa wachezaji. Usitegemee kwamba anaweza kukupatia kitu moja kwa moja. Lazima uwe na moyo wa subira, moyo wa uvumilivu, moyo ambao mashabiki wengi wa soka wameshindwa kuwepo nao, moyo ambao hawajaumbiwa mashabiki wengi wa soka. Lakini itabidi kujikaza tu. Kama ameweza kuvumilia kwa misimu takriban mitatu, watashindwaje kuvumilia kwa msimu mmoja? Na sidhani kama itashindwa kutimia, maanake kama ushindani wataweza kuleta. Lakini kwa upande wa timu pinzani ama upande wa pili, na wenyewe tunaona wanafanya vitu kwa, kama ikishindikana kwa msimu huu, tuamini kwa msimu ujao. Manake hii kitu ni kubwa sana, unaingiza zaidi ya wachezaji 70% ya wachezaji wapya unaingiza kwenye kikosi chao, na utarajie wote waweze kuingia first 11, na unapunguza idadi kubwa ya wachezaji. Hata wale wachezaji waliokuwa wanaanza first 11 umewapunguza wote, wameondoka, kina Chama, kina Ntobazoki za umewaacha, jambo ambalo itapelekea msimu ujao uanze ku insert upya programu mpya, manake una kocha mpya, una wachezaji wapya, manake ni kama timu ndio inaundwa upya kabisa. Kwa kama ikishindwa kuwapa kile kitu ambacho anakitarajia, wasianze kufukuzana wala wasianze kunyoshana vidole. Cha kufanya watulie kwa msimu unaofuata, lakini kocha azingatie msimu ujao walau waonje hata vikombe kadhaa.
Kama sio ligi kuu basi wahakikishe kama ngao ya jamii waipate, hata kule Mapinduzi na kwenyewe wapate, na mashindano mengine ambayo watakuwa wanashiriki wapate. Lakini pia katika mashindano ya shirikisho barani Afrika ambapo Simba atashiriki huko, wahakikishe kwamba wanafikia hatua nzuri katika ile michuano ya shirikisho barani Afrika, wahakikishe kwamba wanafanya vizuri ili kuweza kuzidi kuiweka juu mioyo ya mashabiki wa Simba. Sio kwamba wapate kila kitu, lakini wahakikishe hawapotezi kila kitu. Maanake sio kwamba ni timu mpya ndio wakapoteza kila kitu, itakuwa inawapunguza morali mashabiki wa Simba. Ila ni mchezaji mzuri Valentin Nouma kwa tuliomfuatilia na kwa vile tulivyomuona, ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kuongezea kitu Simba katika safu yao ya ulinzi wa kushoto. Hii ni Mbayu TV na hizi ni taarifa za kimichezo ambazo tunakupa wewe kila siku na kila saa. Ni kukumbushe kama bado haujasubscribe YouTube channel yetu, basi hakikisha kwamba una subscribe, lakini pia usisahau, lakini pale Instagram tufuate sisi, huko tunapatikana kwa jina la Mbayu TV. Huko pia huwa tunaweka taarifa mbalimbali ambazo zinakuhusu wewe kila siku na kila saa. Langu jina ni David Edward. Uwe na Jumapili njema.